Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Hatimaye povu zito limemtoka Mwinyi Zahera baada ya kuona mashabiki wa timu ya Yanga wanasuasua sana kwenye suala zima la kuichangia timu yao hiyo. Mwinyi Zahera ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sports Club amefunguka kwa kusema kwamba, namnukuu, anasema Yanga wanajiita timu ya wananchi, lakini siwaoni hawa wananchi wakiisaidia timu yao, na michango ikiendelea hivi siwezi kuendelea nao, akimaanisha kwamba sijui ataachana na mashabiki au ataachana na timu ya Yanga, sijajua. Lakini pia ikumbuke kwamba Mwinyi Zahera amekuwa akisisitiza sana swala zima la mashabiki wa Yanga kuichangia timu yao hiyo ili waweze kupata pesa zaidi kwa ajili ya kuiboresha timu yao hiyo, lakini mapokeo yamekuwa tofauti na jinsi ilivyotarajiwa. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wagumu sana katika kutoa michango hiyo.
Unasikia?
Kwa hiyo kama ikiendelea mwaka kesho.
Kama ikaendelea hivi hivi, mimi siwezi endelea. Mimi siwezi endelea nao, siwezi endelea hivi hivi. Sababu gani? Sababu biki moya, kila mtu akasema
Au ndo unataka kwenda kujiunga na Azam kwa sababu kidogo kule ipo pesa?
mimi sifate pesa. Mimi sifate pesa. Inafani eske mulisikia mimi Zahera nasema objectif tubebe kikombe? Sikusema sababu gani? Hawezi sema mie nifanye objectif ya kubeba kikombe wakati sina namna misingi ya kubeba kikombe. Sasa mie siwezi kuendelea kutumika na timu yenye haina objectif. Unasikia? Ni ile sasa, ni ile haina sema hawana hela, haina problem ya hela.
Aha. Haina.
Ni kwa kuyenga timu inafaa watu wote wanapenda Yanga wanaweza kwa mwezi hii moja watu wote wanaweza kulamka na timu mwaka kesho tukapata timu kubwa sana yenye bila matatizo.
Wanaweza.
Na ile njoo mimi naliwaambia watu kama basi hawapende kujisaidia, na mimi siwezi kuendelea kusaidia.
Haya.
Mtandao wa M-Pesa wadau wametuchangia 6,310,480. Hiyo ni M-Pesa. Tigo Pesa wametuchangia 5,937,168 na CRDB wametuchangia 9,129,450. Kwa hiyo jumla ya mitandao yote hiyo mitatu ni 21,377,098. Kwa kweli tunawashukuru sana, lakini lengo letu bado halijatimia kwa sababu unajua kuna mambo mengi ambayo kocha wetu alianza kusema kwamba huu ni uhitaji mkubwa, tunahitaji hela nyingi.